Jina kamili najulikana kama Mwita Maginga Lioba, ambaye anapatikana maeneo ya Nyamongo, Tarime, ambapo kazi yangu sana sana nimeanza nadhani miaka miwili kwa ajili ya uchenjuaji wa kutafuta dhahabu kwa njia ya uchenjuaji plant. Lakini kazi yangu nimeona ni muhimu kuwa na kitu kama hiki kwa sababu inakuwa inarahisisha sana ile kazi ya kusogeza ile mzigo na pia na utafiti mdogo mdogo kwa ajili ya kuongezea kipato changu kwenye uchimbaji mdogo mdogo ambao naufanya maeneo ya Nyamongo katika kijiji cha Kelende. Kikubwa tunamshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuwa na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili yetu, kwa ajili ya ufanyaji wetu kazi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona mazingira na kuzidi kuwa rafiki kwa ajili ya kufanya sisi kazi. Sisi tunachozidi kuomba ni kwamba aendelee kutuongezea mazingira mazuri zaidi, tuendelee kufanya kazi. Sisi tunamshukuru na tuendelee kufanya kazi, mambo yako vizuri.
Kwa majina naitwa Edwin Rwangisa, ni mmoja wa watu wanaohusika na mauzo ya mashine pale Meta Plant and Equipment Tanzania Limited. Meta Plant and Equipment Tanzania Limited sio kampuni ya kuuza vifaa vya madini peke yake. Pia tunauza vifaa vya ujenzi, tunauza vifaa vya viwandani, tunauza maplanti ya kuchakata kokoto na kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wa Mr. Jambo tumefanikiwa kumuuzia kifaa hichi atakachokwenda kukitumia katika hizo sekta zote. Sekta ya madini ataweza kutumia vile vile katika sekta ya ujenzi, kama makandarasi watakuwa wanahitaji anaweza akamkodisha pia akafanya nacho kazi. Sisi kama sisi kwa sasa tunahitaji kuwasapoti wawekezaji wadogo wadogo katika namna mbalimbali. Ndio maana hata kwa sasa kama unaweza kuona, tumeweka hii special offer, tumepunguza bei za mashine, tumeweka utaratibu wa kuwapa internal financing wateja, lakini vile vile tunawaconnect na sekta mbalimbali za kiuchumi kama vile mabenki wanaweza kuwapa msaada wa kuwapa mikopo ili waweze kumiliki vifaa hivi. Pia vifaa vyenyewe vinapunguzwa bei kutokana na support tunayoipata huko nje. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote wenye interest na mashine waje, wasiogope, tupo tayari kuwahudumia.
Nikwambie tu kwamba huu ubunifu uliouona uliozaa haya maonesho na unaoleta ujasiri wa vijana kuingia kwenye sekta kubwa kama hizo za madini unatokana na uongozi. Watu kitu ambacho hawafahamu ni kwamba uongozi ni hazina kubwa sana katika maendeleo ya uchumi na maendeleo na uchumi wa nchi. Tunampongeza Mama Samia kama kiongozi madhubuti ambaye ametusaidia sisi wawekezaji na wajasiriamali kupata uthubutu wa kwenda kwenye sekta kubwa kama hizi ili kujenga ushindani wa kushindana na makampuni makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama tukienda kwa mwendo huu tunaweza kuzalisha wawekezaji wakubwa ambao siku moja watashindana na makampuni makubwa katika sekta hii ya madini na sekta zingine pia.